Corruption. We just want a Kenya where healthcare can be accessed and affordable to all. We just want a Kenya where everyone is treated with dignity by our police. That is all what we need. And thank you, Ruto, for glorifying impunity by promoting Kindiki. We applaud you for that. And we want to tell you that we are coming for you and Kindiki, because just as you know how we managed to penetrate to the parliament, we are going to manage to compile the reports that meet threshold to send you to ICC or to send you to the East African courts. We will not relent until we get justice for our young people, justice for our people, and Kenya becomes a home for all of us. When Kenya is dangerous for one of us, it is dangerous for all of us. We say injustice for one is injustice for all. Thank you, members of Fourth Estate. Thank you, Omosh Jakababa, kutukaribisha hapa. Tunashukuru. Ila tujaona samaki bwana.
Samaki ni
Wakenya tuko njaa ama tuko njaa?
Tuko njaa.
Wakenya tuko njaa ama tuko njaa?
Hatukuli.
Ruto must Ruto must We cannot be unemployed and dying in our own clear.
Go. Go. Mwizi.
Sorry.
It's okay, just continue.
Yeah. Sure. Wakenya tuko njaa ama tuko njaa?
Tuko njaa.
Wakenya tuko njaa ama tuko njaa?
Hatukuli.
Tunakufa ama hatukufi?
Tunakufa.
Ruto must Ruto must
Go. Mwizi. Go. Mwizi.
Aende sana.
We can be unemployed and we go to the street, which is our only site of struggle, then you kill us. So the fascist government has decided that when we raise our voices to voice out on the harsh realities in our communities, the only result we get from it is death. And even for us, we've decided violence will be met with violence. So the same way they are killing us in the streets is the same way we will organize ourselves and we will double this violence. Because at this time, tumechoka. Wakenya tumechoka ama hatujachoka?
Tumechoka.
Tumechoka ama hatujachoka?
Tumechoka.
There is no way a class of few rich, filthy billionaires will subjugate a majority of million poor Kenyans. Our people are dying, our women are dying. In 2024, women are dying of maternity, poor maternity health care. In 2024, women are being butchered and the government doesn't guarantee accountability for the death of women. Women, are we properties or not?
We are not.
Are we properties, women?
No.
Not. Today I am calling for the working class women to rise up. Let's open up our eyes. Women are going around saying, we want to call for justice for the indignity done for our women. But are they doing it? Are they getting to the root causes of the problems of women? They are not. This is not a cosmetic thing. And as women of the working class, we will get to the root cause and we will fight for the dignity of not only the women, but the poor, oppressed, and subjugated masses.
Long live women, long live.
Long live.
More power to the women, more power.
Seni wa Kenya. Nataka kusema wewe Ruto mwenye uko State House, ulifanya Wakenya sana vibaya, ukawapiga marisasi huko bunge. Walikuwa wanaenda kutetea haki yao, lakini wewe ukawapiga ukatuma na mapolisi wawapiga marisasi. Ruto utaanguka pamoja na Kindiki. Rafiki yako ako hospitali anateseka. Leo umeenda ukasherehekea mpaka nikakuona mnasherehekea huko Kwale. Rafiki yako kuhosi anateseka. Nakwambia utashukishwa kwa hiyo kiti right on time.
Aende sana. Aende sana.
Alimubeba lakini saizi anambeba wana.
Afrika moja, Afrika moja, Afrika moja, Afrika huru, Afrika huru.
Afrika huru. Afrika huru. Afrika huru. Afrika ya kijamaa. Afrika ya kijamaa.
Haya, kwa majina naitwa Samuel Omare. Mimi ni kiongozi wa Wahenga Youth Group. Sisi ni wasanii wenye tulimchora Bob Njagi. Nilimmeet Bob Njagi mara moja peke yake, na hiyo siku nilimuona akashikwa hiyo hiyo siku tu jioni. So.
Nikasikia vibaya sana kuona kama na vile aliniongelesha vizuri na akanikaribisha na roho safi. So vile nilisikia ameshikwa, sikufurahia hata kidogo. Ikabidi niende niongee na comrade wangu hapa wa CPK, Mr. Buka, tukasema vile tunaweza saidiana, ndio tukaweza kukama up na hii picha ya Bob Njagi, tukaweka hapo kwa makumbusho yake. Viva Bob Njagi, viva!
Viva!
Viva Bob Njagi, viva!
Viva!
Tuliona pia tusichore Bob Njagi pekee, tukasema wacha pia tuweke Rex Masai, juu pia yeye hii system imemuumiza na ilichukua maisha yake, na yeye ni martyr wa hii revolution yetu ya Gen Z. Viva Rex Masai, viva!
Viva!
Long live Rex Masai, long live!
Live kabisa.
Sisi kama wahenga tunatumia art kuinject na kuongeza nguvu kwa hii struggle ya mayouth na struggle ya wanadamu kwa hii dunia yote. Na apart from art, tutaendelea bado kustruggle. We will go to the streets, we will go to the courts, we will also vie for those political offices, we will occupy everywhere. Forward with occupying forward.
Occupy forward.
Forward with occupying forward.
Forward and flash.
Hii ndio the official opposition kwa Kenya saa hii. Sisi kama viongozi, sisi ndio the official opposition na tunasema we are ready to take on the task.
Forward and flash.
Asanteni.
Viva Jinge! Viva Jinge!
People power.
Viva!
People power.
Haya power.
Bwana, tukiongea tuongee kama tuko strong kama wanaume. Tusiogope Ruto, tumwambieni ukweli. Kama mtoto mdogo hapa anaambia Ruto ukweli. Kwani sisi wanaume tuogope na tuko na ndevu? Mimi nataka niambie William Samoei Ruto na grupu yake popote wako. Mimi nawaambiaga kila siku, kama unajua uko na 40 years umekaa kwa gava, anza mapema kubeba virago zako uende nyumbani. Sasa ni nafasi ya vijana ndio wanataka kukaa kwa hizo maofisi. Sisi hatutaki watu wenye wanaua vijana alafu wanakuja kutuambia watu wametenga. Bwana William Samoei Ruto, venye Gachagua ameenda hivyo, hata wewe beba vitu zako uende. Kwa sababu wewe ndio ulituambia Gachagua ni mzuri. Sasa mnasema ni mbaya. Gachagua kama ni mbaya, William Samoei Ruto pia ni mbaya.
Hata wewe ni mbaya.
Waende. Na mimi nataka niwaambie for free. Hapa Jacaranda kuna kijana alipigwa hapa risasi ya mguu. Kuna kijana aliuliwa pale kwa sababu ya tulikuwa tunafaitia freedom Raila apate uongozi, lakini hakupata. Lakini mimi nataka niambie Kindiki mwenye mnatuletea ndiye aliua vijana wetu. Yeye ndiye aliua Rex. Yeye ndiye aliua vijana wengi. Alafu mnatuambia Kindiki ndiye vice president. Bwana, huwa halo bwana. Nyinyi mnacheza.
Wote ni wabaya.
Raundi hii mtatuua.
Exactly.
Bwana William Samoei Ruto, enda urudi kwa mapasta wako akupatie hiyo kiti, lakini hiyo kiti tunaikujia. Na sio bwana, muende muapishe nani kama nyinyi wanaume. Tunawakujia. Na mimi nataka niambie vijana, raundi tusiangalie ni kabila gani. Raundi tusimameni bwana, hii Kenya ni yetu. Tuwezi kubali Kenya inauzwa na tumenyamaza. William Samoei Ruto amechukua hadi saa hii hizi manyanga amegeuza kijana yake na manage hii Kenya. Alafu nyinyi hadi ameandika forward. Unafikiria tujui? Nyinyi mnafikiria sisi kama vijana tuko na nini? Tunataka tununue magari. Kama kijana wa president anaweka magari, sisi tutafanya nini? Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, ni wakati yako wa kutoka kwa hiyo ofisi. Yes. Na tukudanganyi. Na mimi siogopi, mimi najua nitakufa siku moja na nilizaliwa siku moja. Mimi siogopi. Kama unataka kunikujia nikujia hapa Jacaranda na kuanga tu hapa kila siku. Hakuna pale naenda. Vijana wana kazi, vijana kazi yao, unaenda kutafuta kazi hakuna kazi.
Tuko njaa.
William Samoei Ruto alituambia wakiweka Biblia chini tutakuwa na stadium. Stadium gani tuko nayo? Tunaenda kucheza Uganda. Bwana, hiyo tusidanganyane hapa. Watu waende nyumbani. Ni sasa time ya vijana. Hata Bobo anaweza simama. Hata nani anaweza simama. Hata Omosh anaweza simama. Okanga anaweza simama. Hata mimi naweza simama. William Ruto ndio nani? Bwana, tusiogope huyu jamaa.
Hatuwezi.
Tusiogope huyu jamaa, aende nyumbani.
Aende kwao.
Alishe kuku.
Mbona amekataa Gachagua na
Long live the youth, long live.
Long live.
Long live, long live.
Mjukuu wa Nding.
Yes. Kenya moja, inchi moja. Kenya moja, Kenya moja, Kenya moja.
Nchi moja. Nchi moja. Nchi moja.
Asanteni sana Bob Njagi kufika mahali hapa. Mara kwanza nilikutazama katika kwenye runinga ya KTN wakati uliwachiliwa na wakati mlikuwa na His Excellency Kalonzo Musyoka. Ndugu yangu nimemjua ya kwamba ni mwanasiasa wa namjua mahali anatoka. Mimi kama kijana Bob Njagi, kenye ulitendekea kwako ni mambo ya kinyama, na yule mtu ambaye alikufanyia unyama sasa ndiye amepandishwa madaraka. Sasa wanajaribu kutupambaza ya kwamba ule bwana ambaye alihusika na kifo ya vijana, kifo ya Gen Z, sasa ndiye anapandishwa madaraka akuwe vice president. Nafikiri nchi nyingine hatuwezi kuwa na nchi ambao wakora fulani wanakaa kwa group, then wakishakaa group yao wanataka kutumanipulate.
Impossible.
Cha ajabu Bob, wakati ambao wanakutesa Wanafanya biashara ya kuchukua title deed ya JKIA, wanataka kupea muhindi aende chukua na loan, alafu mtoto wako na mwanangu wakuja walipia hao loan wakati wanakula manofu. Hatuwezi kubali. Kenya moja, nchi moja. Kenya moja, Kenya moja, Hatutapangwa na wafisadi, wauaji, waporaji.
Nchi moja. Nchi moja.
Wanapopora wanaambia mwenzao ya kwamba ni mwizi kualiko. Kama Mheshimiwa Gachagua ni mwizi ambaye anapelekwa nyumbani, wao pia waliobaki ni wanini? Ni waizi. Hatuwezi kuwa ya kwamba kijana amemaliza masomo, kijana huyo hawezi pata kazi ofisi. Kijana huyo kampuni zote zimetoroka kwa sababu gani? Ushuru imepandishwa maradufu. Hatuwezi kubali kazi ambayo tunaweza fanya kama kazi ya matatu. Pia mtoto ya mfalme fulani amekuja kuingiza katika biashara yetu ya matatu, pia anafanya biashara ya matatu. Hatuwezi kubali. Mimi kama Wakenya nataka kusema hivi. Kenya ni nchi moja, damu moja.